Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Tukiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri katika kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara. Leo tukiingia katika ukurasa wa 7 aya ya 38 mpaka aya ya 48. Na katika ayati hizi zilizomo katika ukurasa huu, kwanza ni kwamba unakuja ukamilifu wa kile kisa au mwisho wa kisa cha Adam alayhi salatu wassalam na historia ya baba yetu Adam namna ilivyotokezea. Na mara tu baada ya kumalizika historia hiyo, inakuja sasa kutajwa habari ya Banu Israil, na wao wanapewa mauidha wawe makini, ile hasad na kile kiburi kilichopelekea sheitan kufeli na hatimaye kusababisha madhara kwa Adam alayhi salatu wassalam. Dhambi kama ile na wao wasije wakaifanya ya kibri na hasad, wakamkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kitabu cha mwisho ikawa wamekula hasara. Kwa hiyo kuna mahusiano baina historia iliyotokezea Adam alayhi salatu wassalam na adui yake sheitan, na baina ya Bani Israil, kwamba sheitan sababu ya kusababisha mabalaa yote yale ni kibri na hasad, na kwamba kiburi hicho na hasad kisije kikawadhuru Bani Israil wakaikataa haki na kumkataa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa vile sio mwana wa Israeli mwenzao. Anasema Jalla wa Ala, qulna ihbitu minha jami'an, tukasema teremkeni kutoka humo janna nyote. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, basi utakapokujieni kutoka kwangu muongozo, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, basi wale wote watakaofuata muongozo wangu huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, Allah tujalie sote tuwe miongoni mwao hao. Qulna lahum inzilu jami'an min aljannati ila al-ard, tuliwaambia Adam alayhi salatu wassalam na mkewe Hawa na Iblis, teremkeni nyote kutoka katika janna, mteremke katika ardhi, kwa sababu ya hiyo dhambi ambayo imetendeka. Fa in ja'atkum hidayatun ala aidi rusuli faman ittaba'aha wa amana birusuli fala khawfun alayhim fil akhirah wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya, basi utakapokujieni mwongozo wangu kupitia mitume wangu nitakaowaleta kwenu, yeyote atakayefuata mwongozo huo na akaamini mitume yangu, hao hawatakuwa na hofu akhera, watakuwa na usalama na amani kabisa, wala hao hawatohuzunika juu ya ile dunia ambayo imewapita. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo yake kabisa wakati anawateremsha katika ardhi. Maelekezo hayo anaambiwa Adam na Hawa wajitambue kwamba wanakwenda huko katika mazingira ambayo wataletwa mitume alayhimus salatu wassalam. Na haambiwi Adam na Hawa tu, anaambiwa vizazi vya Adam, na hao ndio walengwa zaidi wa ujumbe huu pia, kwamba watakuja mijumbe yangu na watakuja na muongozo. Na kweli mitume alayhimus salatu wassalam wakaja na miongozo ya vitabu ambavyo wamepewa mitume hao, na mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho akaja. Basi nidhamu ya Allah isiyobadilika, utaratibu wa Allah utakaoendelea kuwa huo huo, ni kwamba kila atakayewafuata hawa mitume akawaamini hawatokuwa na hofu watu hao. Kwanza duniani hakuna hofu, wataishi maisha ya amani, moyo umejaa amani, na akhira pia watapata amani, ambacho ni kitu kikubwa kinahitajika kwa wanadamu. Hali kadhalika hawatopata huzuni watakaowafuata hao mitume na hiyo miongozo itakayoletwa na Allah azza wa jalla. Huzuni juu ya dunia ambayo wataikosa wanapokuwepo duniani, wakakosa chochote cha dunia, hawatakuwa na huzuni kwa sababu wameshika vyema mwongozo kutoka kwa Allah na wamefuata mitume. Hali kadhalika watakapokufa hawatohuzunika juu ya watoyaacha duniani, kwa sababu huko wanakoelekea kuzuri zaidi. Hii ni taratibu kaiweka Allah azza wa jalla, itaendelea mpaka kiyama. Hawa ni kwa wale ambao wamefuata mwongozo wakafata mitume.
Walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, na wale waliokufuru na wakakadhibisha aya zetu, hao ndio watu wa motoni, humo watakaa milele kabisa. Wa amma alladhina kafaru wakadhabu biayatina faulaika hum ashabun nar, ama wale waliokufuru wakakadhibisha ishara zetu, alama zetu. Asili ya neno aya ni ishara na alama, na ukiangalia kwamba hivi vitabu vimeteremka na alama za kutosha, yale maneno ya Allah ni ishara, ni alama ya kuonyesha ukweli wa mitume na kwamba muumba yupo kweli subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ni mmoja. Kwa hiyo asili ya neno aya ni alama, ni alama yenye kukujulisha jambo jingine, na maneno ya Allah azza wa jalla ni ayat, ni alama na ishara za kutosha kwa yule ambaye anataka kuiona njia. Basi watakao kufuru wakakanusha aya zetu, faulaika hum ashabun nar, hao hasa ndo watakuwa watu wa motoni. La yakhrujuna minha abada, hawatotoka kutoka humo motoni milele na milele, kwa sababu wamewakataa mitume alayhimus salatu wassalam. Maelekezo haya yanakuja tolewa baada ya historia hiyo ya kutisha ambayo Allah azza wa jalla kaitaja, historia muhimu. Kila mtoto wa Adam anatakiwa awe makini na historia hiyo ili afahamu kwamba yalitokea makubwa na sasa tumeletwa duniani na utaratibu kwamba wataletwa mitume na miongozo, tusije tukafeli kama ilisababisha baba yetu Adam kutolewa katika hiyo pepo, huko mbele tusije tukaikosa tena. Kwa hiyo historia ikasababisha watu waletwe duniani na sasa ije miongozo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Mara tu baada ya kumalizika kisa hichi ambacho kimekuja kaririwa tena na tena katika sehemu tofauti ndani ya Qur'an, Allah akawaelekea Bani Israil, wana wa Israili, akawaambia ya Bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi watoto wa Israil kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni. Wa aufu biahdi ufi biahdikum, natimizeni ahadi yangu nami nitimize ahadi yenu. Wa iyaya farhabun, na niogopeni mimi peke yangu, msimwogope mwingine. Ya abnaa nabiyillahi Yaqub, enyi watoto wa nabii wa Allah ambaye ni Yaqub. Israil ni Yaqub. Kwa hiyo ukisikia wana wa Israeli manake ni wana wa Yaqub. Na asili ya neno Israil ni neno la Kiajemi, si la Kiarabu. Isra manake abd na il manake Allah, Abdullah. Kwa hiyo Israil ni Yaqub na kizazi chake wakaitwa Banu Israil, na kizazi hicho kimetokana na watoto 12 wa Yaqub akiwemo Yusuf, Binyamin, Yahudha na wengineo. Watoto hawa 12 vizazi vyao vikawa ni makabila 12. Makabila haya walotokana na makabila haya 12 ndio hao wana wa Israeli. Basi hawa Mayahudi ambao wanaitwa wana wa Israeli wanakumbushwa kwa ile sifa yao kwamba wao ni watoto wa mtume mtukufu Yaqub. Tena mtume wenyewe jina lake ni Abdullah, mtumwa wa Allah, amemtumikia Allah akafata amri akaacha makatazo, ndio maana ya mtumwa. Vipi na wao sikubali sifa hiyo ya utumwa wakatumika kufata amri? Inakuwaje wanaiendea kinyume Taurati inawaongoza mtume wa mwisho atakuja wamfate? Kwa nini wanakuwa wanafanya jeuri na kiburi? Ya abnaa nabiyillahi Yaqub tadhakkaru ni'ama Allahi almutataliyata alaykum washkuruha, zikumbukeni neema za Allah zenye kufuatana, neema zenye kufuatana, hii baada ile neema zilizokuja juu yenu. Washkuruha, na zishukuruni hizo neema, zishukuruni vizuri. Na kushukuru kwenyewe ni kwa kuslimu, kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwabudu mwabudiwa mmoja. Na hapa anasema neema nyingi tena zenye kufuatana, wakati katika aya imekuja ni'mati, tamko la al-ifrad la umoja, mufrad, lakini anasema hii ni ismul jins wal mufradul mudaf yadullu ala al-umum. Tamko la mufrad linapofanyiwa idafa linaonyesha ujumla, kama vile wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sasa basi zikumbukeni neema zangu nyingi nimekuneemesheni, neema baada ya neema. Hapa zimetajwa kiujumla, lakini kadiri itakavyoendelea mbele katika sura hii tutakuja iona neema moja baada ya nyingine zimetajwa juu ya nani? Hawa Banu Israili ambao ni Mayahudi. Kumbukeni neema za Allah Zenye kufuatana juu yenu, neema baada ya neema, halafu zishukuruni hizo neema. Waltazimu bilwafai biahdi ilaykum min alimani bi wa birusuli walamali bisharai'i, na jilazimisheni kuitimiza ahadi yangu niliyokupeni, ahadi yenyewe ya kuniamini mimi na kuamini mitume yangu, na pia ahadi ya kutendea kazi sheria zangu nilizozileta. Sasa Taurati inawaambia wamkubali mtume wa mwisho, na hawa ni Mayahudi ambao wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaambiwa watekeleze ahadi ya Allah. Ile Taurati ni ahadi, na ahadi kwa tamko jingine inaitwa agano, na ndio maana kitabu cha Taurati ni al-ahd. Kuna al-ahdul qadim, agano kale. Sasa basi lile ni agano la Allah, ahadi ambayo Allah azza wa jalla aliwapa Bani Israil Mayahudi waitekeleze Taurati. Na miongoni mwa ahadi zilizomo mule ni kwamba atakapokuja mtume wa mwisho amfuate huyo. Itimizeni ahadi yangu. Na asili ya neno alwafa ni alitmam, kutimiza. Kwa maana hiyo hata sisi Waislamu Qur'ani si ya kuchagua tuchukue hichi tuache kile, tutekeleze maagizo yote na ahadi tulizobebeshwa. Sasa Mayahudi kwa kuchagua hichi tunataka hichi hatutaki, wakamkataa mtume wa mwisho kwa sababu si mwana wa Israeli mwenzao. Na hapo ni ujumbe wa ulimwengu huu, na Wakristo pia wanatakiwa watambue kwamba wanatakiwa wamfate mtume wa mwisho, na hiyo ni ahadi wameichukua kutoka kwa Allah, na neema wazikumbuke walizotendewa babu zao ambazo zitakuja tajwa huko mbele. Sasa anasema fa in waffaitum bihi awfaitu biahdi lakum fima wa'adtukum bihi min alhayati at-tayyibati fi dunya wal jazai alhasani yawm alqiyama, kama mutaitimiza ahadi yangu nami nitatimiza ahadi niliyokuahidini endapo nyinyi mtaitimiza ahadi yangu. Ahadi ambazo nimekupeni nazo ni kukupeni uhai mzuri katika dunia hii na malipo mazuri siku ya Kiyama, mabustani yapitayo mito chini yake, nyumba za dhahabu na fedha, wanawake wazuri kabisa wataozeshwa hawa waume watakaoingia janna, na wanawake pia wataozeshwa waume wazuri, maisha ya kifalme, na wanawake watakuwa malkia. Hayo akhira mtapata, na duniani pia mtapata neema na starehe. Kwa hiyo wale wote ambao ni Mayahudi na Wakristo wanatakiwa waje kwenye haki, wamfate Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wafanikiwe. Wa iyaya wahdi fakhafuni wala tanqudu ahdi, na mimi peke yangu niogopeni wala msiivunje ahadi yangu. Mmechukua ahadi katika Taurati nyie, peke yangu niogopeni. Maana yake kuupasua ukweli kwa wakuu wa Mayahudi na Wakristo, mapadri na makasisi, ilikuwa ni jambo moja gumu, kwa sababu kama wamekubaliana wamkatae mtume wa mwisho, na kwamba mtu kama ataukubali ukweli anaweza akaharibikiwa. Lakini Allah anasema niogopeni peke yangu, msije mkaificha ilmu ya haki. Na hii wanaambiwa ulama wa Kiislamu pia wanatakiwa wafaidike kutokana na hili. Kisha Allah akasema wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, na aminini kile ambacho nimekiteremsha hali ya kuwa kinasadikisha na kuwafikiana na hayo mlionayo. Iaminini hii Qur'an. Qur'ani inaenda sambamba na inasadikisha, inawafikiana na mlionayo nyinyi. Wala takunu awwala kafirin bih, na msiwe nyinyi wa kwanza kuyakataa yaliyomo ndani ya Qur'an, msiwe hivyo. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msinunue kwa kuuza aya zangu mukenda mkanunua pato dogo, thamani ndogo ya dunia. Wa iyaya fattaqun, na mimi peke yangu niogopeni, fateni amri zangu, acheni makatazo yangu, isikuzuieni dunia kuikubali haki. Wa aminu bilqur'ani alladhi anzaltuhu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam muwafiqan lima jaa fi at-taurati qabla tahrifiha fi sha'ni tauhidi llahi wa nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iaminini hii Qur'an ambayo nimeiteremsha kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa Qur'ani hii inawafikiana, inakubaliana na yale yote yaliyokuja katika Taurati, lakini inawakubaliana na Taurati ile iliyokuwepo kabla tahrifiha, kabla ya kugeuzwa. Sio hii ambayo ishachezelewa na mikono ya Ahlul Kitab, sio hii. Na wakiifuatilia Mayahudi na Wakristo Taurati na Injili ile asilia, wataanza kukuta ukweli wa makubaliano haya, namna Qur'ani inapokubaliana na vitabu vilivyopita, na itawapelekea Mayahudi waikubali haki ikiwa hawatofanya kibri, Na itawasababishia Wakristo waikubali haki, kwa sababu Wakristo wao mara nyingi hawana kiburi, wao ikiwadhihirikia haki wanaifata. Sasa basi wafatilie watu ukweli. Wakristo wamuombe Allah azza wa jalla waonyeshe haki, Mayahudi hivyo hivyo waache kiburi kwa dua na hali kadhalika kwa kufuatilia ile haki, Allah atawaonyesha watu njia, kwa sababu Qur'ani inakubaliana na vitabu vilivyopita. Qur'ani inasema mtume wa mwisho ndio huyu Muhammad, afuatwe, na vitabu vilivyopita vinasema hivyo hivyo, Taurati na Injili. Msiwe wa kwanza kukanusha nyinyi, ilhali ya kuwa Qur'ani inakubaliana na Taurati kabla ya Taurati kugeuzwa. Inakubaliana katika jambo gani? Jambo la kwamba muabudiwa ni mmoja tu. Vitabu vilivyopita vinasema Allah ni mmoja, Mungu ni mmoja tu, na pia unabii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili watatakiwa walikubali Mayahudi na Wakristo, wasimkatae mtume wa mwisho. Wahdharu min an takunu awwala fariqin yakfuru bih, na hadharini sana nyinyi msije mkawa ni kundi la mwanzo kumkataa Muhammad, ilhali ya kuwa nyinyi mlikuwa muwe kundi la mwanzo kumkubali, kwa sababu vitabu vinakuongozeni hivyo. Kama hawa washirikina wa Kiarabu watakuwa hini nyinyi wamkubali Muhammad ilhali ya kuwa hawana kitabu kinachowasukuma kwenye haki, nyinyi wenye kitabu si ndio mlikuwa muwe wa mwanzo? Sasa msiwe wa mwanzo kukanusha. Wala tastabdilu biayati allati anzaltuha thamanan qalilan min jahin wa riasa, wala msibadilishe mkachukua mbadala wa aya zangu mkauza maagizo yaliyomo ndani ya Taurati na Injili. Na kuuza hapa inakusudiwa kuchukua mbadala, yani mkazikanusha aya. Aya zinakuongozeni, mnajua nyinyi wakuu wa Kiyahudi kwamba haki ni kumfata Muhammad na Qur'ani ni kitabu cha haki. Sasa mnapokataa ayat mkachukua pato dogo la dunia, jahin wa riasa, kwa sababu tu mnataka cheo na uongozi, muendelee kuwaongoza walio chini yenu, enyi mapadri, enyi makasisi, kwa sababu tu mnataka uongozi uendelee, mkaona tukimkubali Muhammad sasa itakuwaje? Wataslimu hawa? Wakislim sisi wakuu wao itakuwaje? Tushapoteza uongozi hapo. Sasa kwa sababu tu ya mali mnayopata kutoka kwa wafuasi wenu, na nyinyi ndo wakuu wao, ndo wanakuhesabuni maulama wao, mkaamua kuiuza aya za Allah kwa kununua pato la dunia. Msilifanye hilo jambo. Sasa Allah akatumia neno kuuza, lakini makusudio ni istibdal, kubadilisha. Yaani mmezikataa aya za ukweli mkazifuta kwenye vitabu, hamjazitekelezea kazi, badala yake mkachukua mapato, pesa, mali kutoka kwa wafuasi na ule uongozi uendelee, ilhali ya kuwa mnajijua kwamba mko kwenye batil. Msifanye hivyo. Wattaqu ghadabi wa adhabi, ogopeni sana hasira zangu na adhabu zangu. Na haya pia ni manufaa kwa ulama wa Kiislamu pia, wasije wakaiuza Qur'ani na aya za Qur'ani kwa kuridhisha watu, wakataka wawaridhishe watu, wakataka waridhishe matajiri, wakataka watimize matamanio ya Waislamu, wakazikengeusha ayat, wakazipeleka sivyo zinavyotaka kufasiriwa. Hilo ni onyo pia, ogopeni ghadhabu zangu na hasira zangu. Allah situjalie kuwa katika hao. Wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, wala msiichanganye haki na batil na mkaificha haki na hali ya kuwa mnajua. Wala takhlitu alhaqa alladhi anzaltuhu ala rusuli bima taftaruna min akadhib, wala msichanganye haki ambayo nimeiteremsha kwa mitume yangu mukaichanganya haki hiyo na kile ambacho mmekizusha nyinyi katika mambo ya uongo. Mayahudi muwe makini, na Wakristo pia wawe makini kuibadilisha Injili. Kuna uongo mliouzusha nyinyi mkautia kwenye hivyo vitabu, na kuna ile haki iliyotoka kwa Allah ile mkaiondoa kwenye hivyo vitabu. Kuchanganya haki na batili, msije mkafanya hivyo, mkakibakisha kitabu kina maneno ya muumba mengine ya Allah azza wa jal, na mengine ni yenu nyinyi ya batil, mengine ya haki kutoka kwa Allah, mengine ya batil yametiwa na mikono yenu. Msifanye hilo jambo. Na miongoni mwa haki ambayo imetolewa kukubalika mtume wa mwisho, maana katajwa kwenye vile vitabu vya Taurat na Injili, bali mpaka wafuasi wa Muhammad zimetajwa sifa zao. Mkaja mkayaondoa hayo, mkatia ubatilifu wenu humo ndani. Msifanye hilo jambo. Wala taktumu alhaqa alladhi jaa fi kutubikum min sifati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ma'a ilmikum bihi wa yaqinikum min, wala msifiche haki ambayo imekuja katika vitabu vyenu Nalo ni jambo la kutajwa wasfu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad katajwa humo, jina lake na sifa zake na alama zake. Msiifiche haki hii, pamoja na kwamba mnalijua fika hilo jambo na mna yakini nalo, mna hakika nalo, msije mkafanya hilo jambo, msifiche yaliyomo kwenye kitabu chenu mkabadilisha mkatia mengine. Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in wa addu salata tammatan bi arkaniha wa wajibatiha wa sunaniha, itekelezeni sala hali ya kuwa ni kamili kwa nguzo zake na mawajibu yake na sunan zake, likiwemo jambo la unyenyekevu ambalo ni jambo kubwa sana kwenye sala, kutafakari maana ya maneno tunayoyatamka kwenye sala, iwe ni rukuu, iwe sijida, iwe kwenye kisimamo, na pia vile vitendo tunavyovitenda. Kitendo cha kuinama kwenye rukuu si kitendo cha kawaida, ni kitendo cha kuonyesha utumwa wetu mbele ya Allah na unyenyekevu. Hali kadhalika kitendo cha sijida. Sala ikamilie. Kiungo muhimu kiwemo ndani ya sala nacho kiabudu, nacho ni kiungo cha moyo. Moyo utafakari maana ya maneno yanayotamkwa kwenye ulimi, moyo utafakari maana ya kitendo anachokifanya kwenye sala. Itimizeni sala yenye ahlul kitab, na Waislamu pia wanatakiwa wachukue agizo hilo. Wa akhriju zakata amwalikum allati ja'alaha Allahu fi aydikum, na toeni zaka za mali zenu ambazo Allah amezijalia kwenye mikono yenu. Hizo ameziweka yeye tu Allah kwenye mikono yenu, asili yake si zenu hizo, mmekabidhiwa tu hizo, lakini mmiliki wa mali hizo ni Allah. Toeni. Wakhda'u lillahi ma'al khadi'ina lahu min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mnyenyekeeni Allah pamoja na wenye kumnyenyekea katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio tafsiri warka'u ma'a raki'in, nyenyekeeni, au miongoni mwa tafsiri za aya hii moja ni hii, mnyenyekeeni Allah pamoja na walomnyenyekea. Ummati Muhammad huo umemkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini na nyinyi ahlul kitabu msinyenyekee mkaamua kuslimu? Kwa nini nyinyi Mayahudi msislimu mkamkubali Muhammad, mkaikubali Qur'an, mkaingia kwenye iman? Na Wakristo pia wanatakiwa waingie kwenye imani. Nyenyekeeni, ingieni katika Uislamu, jumuikeni nao hao. Na wengine wakafasiri inameni pamoja na wenye kuinama kwa kutenda kitendo cha rukuu. Wakasema wanavioni hapa tamko la maa linaashiria umuhimu wa sala ya jamaa, warka'u ma'a raki'in, manake la tarka'u furada fi buyutikum walakin ma'a raki'ina fi masajidillah, rukuu ni pamoja na wenye kurukuu katika misikiti ya Allah azza wa jalla. Kwa ni amri hii inayolazimisha watu waingie katika salatul jamaa kwa mpito huo. Lakini rukuu asili yake kilugha ni unyenyekevu, unyenyekevu kiujumla wake, yani kuikubali iman na kuslimu. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ma aqbaha an ta'muru ghayrakum biliman. Kwanza tukija tafsiri ya neno kwa neno, mnaamrisha watu kutenda wema na mnaziacha nafsi zenu, na hali ya kuwa nyinyi mnakisoma kitabu, basi hamtumii akili. Ma aqbaha an ta'muru ghayrakum bilimani wa fi'li alkhair, ni baya lilioje hilo la kuamrisha wenzenu waamini na kutenda kheri. Walikuwa wakiwaambia Mayahudi wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisema huyu ni mtume wa Arabu, nyinyi Arabu mfuateni, sisi wana wa Israeli, huyu si mtume wetu, ilhali ya kuwa Taurati haijawaambia hivyo. Kwa wanaamrisha watu jambo jema kuamini, lakini wao wameziacha nafsi zao, ilhali ya kuwa wao ndo wa mwanzo vitabu vyao vinawaamrisha wamkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnawaamrisha wenzenu imani na kutenda kheri, waturidu antum anhu nasina anfusakum, na nyinyi mnaikengeuka birri hiyo, wema huo, hali ya kuwa mmezisahau nafsi zenu na mmeziacha, hamjaziamuru hizo. Wa antum taqrauna at-taurata alimina bima fiha min al-amri biittiba'i dini llahi wa tasdiqi rusulihi, na hali ya kuwa nyinyi mnaisoma Taurat, kitabu kilichotajwa kwenye aya hiyo, wa antum tatluna alkitab ni Taurat, na hali ya kuwa nyinyi mnaisoma Taurat, hali ya kuwa pia mnajua yaliyomo ndani ya Taurati kuhusiana na jambo la kufata dini ya Allah na kusadikisha mitume wake, akiwemo mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afala tantafi'una biuqulikum, hivi hamnufaiki na akili zenu? Maana mwenye akili nzuri analikimbilia yeye, alafu anawaita wenziwe, anawahi yeye kwanza hisa kubwa, fungu nono kabisa, alafu anaambia jamani, kuna kheri pale inagawiwa.
Lakini inakuwaje mnaamrisha wenzenu waingie kwenye Uislamu isababishe wao waende peponi, alafu nyewe mnaziacha nafsi zenu kwa jeuri na kiburi tu, kwa sababu tu ya hamia, ukabila, wana wa Israeli, mnamkataa mtume wa mwisho. Dini si kabila, dini ni kunyenyekea. Inakuwaje mnafanya hivyo? Wastainu bisabri wassala, na tafuteni msaada kwa subira na sala, viwili hivi vitakupeni msaada. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, na hakika sala ni kitu kigumu, ni jambo gumu ila kwa wanyenyekevu. Watlubu alauna ala kulli ahwalikum ad-diniyati wad-dunyawiyati bis-sabri was-salah allati tuqarribukum ila Allahi wa tasilukum bih, tafuteni msaada katika hali zenu zote za kidini na za kidunia. Msaada huo muutafute kwa mambo mawili, kwa kusubiri na kwa kusali sala ambayo itakukurubisheni kwa Allah na itakuunganisheni naye. Sala inakuunganisheni na Allah. Fayu'inukum wa yahfadhukum wa yadhhabu ma bikum min dhur, ili Allah akusaidieni, akuhifadhini, akuondosheni madhara mlionayo. Siku zote shikamaneni na silaha ya subira na sala, ili Allah akupeni msaada. Wa inna salata la shaqqatun wa 'azimatun illa 'ala al-khadi'ina li rabbihim, na hakika sala ni yenye uzito na ugumu ila kwa wanyenyekevu wenye kumnyenyekea Mola wao mlezi. Neno kabira likienda na ala linaashiria jambo hilo ni gumu. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Sasa kama ilivyokuja kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, imekuwa ni vigumu mno kwa washirikina ile dawa unayowafanyia kuacha ushirikina wa mwabudu muabudiwa mmoja. Kwa hiyo sala ni jambo gumu, watu wanalichukia, ila kwa mnyenyekevu ambaye akili yake anaituma ndani ya sala, moyo wake ukanyenyekea anayoyatamka na kuyatenda, akajijua yuko mbele ya Allah, basi huyu sala ataiona fupi sana, ataiona tamu. Hata ya tarawihi iwe refu kiasi gani, atasikia ladha kwa sababu ni mnyenyekevu. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, wanyenyekevu ambao wanayaqini 100 juu ya 100 kwamba wao watakutana na Mola wao mlezi aliowaumba, kwa hiyo watarejea kwake kama alivyowaumba, na kwamba wao watakuwa kwake ni wenye kurejea, watakutana na Mola wao, na kwamba hakika wao watakuwa ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili hiyo ya kwamba ili sala iwe kitu kitamu laini, ya kwanza ni unyenyekevu, ya pili ni yaqin. Wadhalika liannahum humu alladhina yuqinuna annahum wariduna ala rabbihim wa mulaquhu yawm alqiyama. Sala haijawa nzito kwao, hiyo ni kwa sababu wao wana yaqini 100 juu ya 100 kwamba watafika kwa Mola wao mlezi na watakutana naye siku ya Kiyama. Yadhunnuna, wanavioni wameifasiri yuqinuna, sio wanadhanna, wana yaqini. Na hapo ndio wanavioni wakasema adhannu min al-adad, tamko la dhanna ni katika matamshi ya al-adad. Lugha ya Kiarabu ina jambo fulani lisilopatikana katika lugha nyingine, nayo ni kwamba neno hilo hilo linatumika si kwa maana zaidi ya moja. Hii hata lugha nyingine ipo neno kwa lina maana zaidi ya moja, lakini neno likawa lina maana fulani halafu maana ya pili kinyume na maana ile hiyo. Maneno haya yanaitwa katika al-adad, kama neno as-sudfa. As-sudfa kwa sin maana yake ni kiza na pia maana yake ni mwangaza, tafsiri ya pili. Aljalal, jambo kubwa sana au jambo dogo. Alqur ni hedhi au tahara. Basi na adhan inatumika kwa maana ya hakika au kisichokuwa na hakika pia. Kwa hapa imekusudiwa maana ya hakika na yaqini. Wana yaqini 100 juu ya 100 kwamba watakutana na Allah na watarejea kwake. Hawa wanasali sala tamu kwao, wala haiwi nzito. Kwa sifa ya unyenyekevu na sifa ya yaqini inafanya sala iwe nzuri. Kisha akasema tena Allah, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ya abna'a nabiyillahi Yaqub udhkuru ni'ami ad-diniyata wad-dunyawiyata allati an'amtu biha alaykum, enyi watoto wa nabii wa Allah Yaqub, kumbukeni neema zangu za kidini na za kidunia ambazo nimekuneemesheni. Wadhkuru anni faddaltukum ala ahli zamanikum almu'asirina lakum bin-nubuwati wal-mulk, halafu kumbukeni kwamba mimi nimekufanyeni nyinyi kuwa ni bora, nimekutukuzeni kuliko watu wote wa zama zenu, walimwengu wa zama zenu ambao wameishi na nyinyi, lakini zama zenu.
Nimekufanyeni nyinyi ni bora kwa utume na ufalme. Utume ulikuwa unaenda kwa Bani Israili, mitume wengi, na ufalme pia kama vile Nabiullahi Daud na mwanawe Suleiman. Kwa hiyo waliboreshwa kwa sifa ya utume na ufalme. Ili nimekupeni nyinyi kuliko walimwengu wa zama zenu, sio walimwengu wa mpaka kiyama. Banu Israila sio bora kuliko umati Muhammad ulioleta imani, lakini walimwengu wa zama zao, alamu alladhi urida bihi alkhusus. Hilo ni tamshi kama la kiujumla walimwengu, lakini imekusudiwa hasa kwa zama zao. Kisha Allah akamwambia, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Iogopeni siku ambayo nafsi haitoifaa nafsi nyingine kwa chochote, wala hautokubaliwa uombezi, wala haitapokelewa fidia, wala hawatonusuriwa watu. Waj'alu bainakum wa baina adhabi yaumi alqiyamati wiqayatan bifi'li alawamiri wa tarki an-nawahi, jalieni baina yenu na baina ya adhabu ya Allah siku ya Kiyama, muweke kinga kwa kutenda amri za Allah na kuacha makatazo. Kaja na neno wiqaya ambalo linatuonyesha asili ya neno wattaqu lilokuja kwenye aya. Asili ya neno wattaqu inatokana na wiqaya, kinga. Ekeni kinga dhidi ya adhabu ya Allah, kinga itokokeeni na adhabu. Kinga unajiwekea kwa jambo gani? Kwa kufata amri, kuacha makatazo, ndio ucha Mungu. Dhalika alyawmu alladhi la tughni fihi nafsun an nafsin shay'a, hiyo ndiyo siku ambayo nafsi haitoisaidia nafsi nyingine chochote. Wala tuqbalu fihi shafa'atu ahadin bidaf'i dhurrin au jalbi naf'in illa biidhnin min Allah, wala hautokubaliwa uombezi wa yeyote siku hiyo, uombezi wa kumwombea mwenziwe aondolewe na madhara ya kupelekwa motoni au kuleta manufaa labda ya kupelekwa peponi au manufaa ya msamaha, ila kwa ruhusa ya Allah ndio utapatikana wa uombezi. Tena pana masharti kwa muombea na muombewa. Lakini washirikina, makufar, Mayahudi waliokataa kusilimu, hilo jambo hawatolipata. Wala yu'khadhu fidaun walau kana mil'a al-ardi dhahaba, wala hakitachukuliwa kikomboleo hata kama kikomboleo hicho kitakuwa ni dhahabu ya ujazo wa dunia. Allah hatokubali kikomboleo. Na hapa fidaa imeitwa adl, aya imetaja neno adl, na asili ya neno adl ni uwiano. Ukiambiwa huyu mwadilifu baina wake zake, maana anafanya uwiano wa haki. Sasa kikomboleo ni uwiano wa kitu gani? Ni uwiano wa mkombolewa, yaani huyu anakombolewa atoke kwenye adhabu, badala yake inatolewa mali. Kwa hiyo mali itakayowiana na ule usalama. Kwa hiyo anachukuliwa mkombolewa, kinatolewa kikomboleo. Siku hiyo Allah azza wa jalla hakubali kikomboleo chochote, hata dhahabu ya ujazo wa dunia. Wala nasira lahum fi dhalika alyawm, wala hakuna wa kuwanusuru ndani ya siku hiyo. Fa idha lam yanfa' shafi'un wala fidaun wala nasirun fa aina almafar, ikiwa muombezi hanufaishi siku hiyo, kikomboleo hakina faida yoyote, mwenye kutetea na kunusuru hayupo, wapi pa kukimbilia tena? Mwanadamu anapofanya jambo balaa lolote, labda akamgonga mtu kwa gari au kimetokea kitu chochote, basi kuna njia tatu za kuweza kumwokoa. Ima umwombee kwa maneno, bwana msamehe huyu, na hiyo ni njia ya usalama. Ya pili, bwana tutakulipa juu ya hilo kililotokezea, akakuharibia gari yako huyu, na hiyo njia ya usalama. Ya tatu inakuja nusra sasa, labda kwamba bwana wewe kama hutaki sisi hatuli, na akatumia mabavu, na kweli pengine ana nguvu za mwili. Sasa hayo yote hayapo akhera, uombezi haukubaliwi, kikombolewe hakuna. Sasa labda kuna watu wataokingia kifua watakuja na nguvu, hakuna kumzidi nguvu Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hakuna shafaa, hakuna fidaa, hakuna nusra. Pakukimbilia wapi? Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, ya kwanza, min a'dhami alkhidlan an ya'mura al-insanu ghayrahu bilbirri wa yansa nafsa, ni katika kutelekezwa kukubwa na Allah, kuachwa mkono, yani Allah huyo hajamtaka kumpa hidayah, akamwachilia mbali. Ni katika kutelekezwa pale kwamba mwanadamu anamwamrisha mwingine wema, alafu yeye anaisahau nafsi yake, anakuwa kama utambi vile, unawaangazia wengine, wenyewe unaungua. Sasa hali kama hii ni mtihani. Faida ya pili, as-sabru was-salatu min a'zami ma yu'inu al-'abda fi shu'unihi kulliha, subira na sala ni katika jambo kubwa linalompa msaada mja katika mambo yake yote, subira na sala.
Na faida nyingine, fi yaumi alqiyamati la yadfa'u al'adhaba 'anil mar'i shufaa'u wala alfidaa, katika siku ya Kiyama watetezi wala kikomboleo hakitomuondolea mtu adhabu, wala yanfa'uhu illa amaluhu salih, wala haitomsaidia ila amali yake njema. Kwa maana hiyo, shime kwetu sote na kwa Mayahud na Wakristo tuje kwenye haki na kukubali kitabu cha mwisho na kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa Waislamu pia kutimiza ahadi ya Allah iliyomo ndani ya vitabu, kitabu cha Allah azza wa jalla, ili Allah itimize ahadi yake kwetu ya kutupa mafanikio ya dunia na akhira. Wa salli lahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.